Mungu Baba mwenye enzi yote, tunasema asante kwa nafasi hii ya kuweza kujifunza kutoka katika kinywa chako. Mungu uliyesema kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa chako. Mungu mtakatifu, zungumza nasi asubuhi ya leo. Ninakushukuru Baba Mungu kwa ajili ya kituo hiki cha matangazo ambacho Mungu kimetoa nafasi ya kuweza kuhubiri neno lako na kutangaza habari njema za ufalme wako. Bariki Baba Mungu kituo hiki cha matangazo, bariki wafanyakazi na wote wanaohusika katika kuendesha Bwana redio hii na kituo hiki cha matangazo kwa utukufu wa jina lako. Wabariki wasikilizaji ambao wanasikiliza siku hii ya leo, Mungu mtakatifu, wale wanaosikiliza kwenye redio na wale ambao wanasikiliza kwenye YouTube, wape neema ya kuelewa mapenzi yako ili uweze kunufaika na imani ndani ya Yesu Kristo. Asante Baba Mungu kwa sababu utayafanya haya yote kwa ajili yake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mada nilionayo siku ya leo msikilizaji ni vipingamizi vya maombi yetu, na inaongozwa na neno kutoka katika Injili ya Luka sura ile ya 14. Injili ya Luka sura ile ya 14. Injili ya Luka sura ile ya 14 kuanzia mstari ule wa 22. Naomba nikusomee kama maneno yalivyo kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 14 kuanzia mstari ule wa 22. Kuna maneno yafuatayo. Mstari wa 22 inasema hivi. Injili ya Luka sura ya 14 kuanzia mstari ule wa 22. Na ningependa nianzie mstari wa 21, itakuwa nzuri zaidi. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoyaagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani nyumbani yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeonja karamu yangu. Mstari wa 25. Mkutano mkubwa walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yoyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baadaye baada ya kupiga msingi, watu waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti ya amani, mtu yule akali yuko mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyoacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itiwe nini ikolewe? Haifai nchi wala jaa, watu huitupa nje. Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Haleluya! Msai, nimekusomea somo refu kidogo, lakini jambo la msingi ambalo nataka ulijue ni kwamba ni jinsi gani wewe unaweza ukatengeneza kipingamizi cha maombi yako. Kwa sababu gani umeshindwa kujikana nafsi yako? Yesu anasema kwamba mtu akitaka kunifuata ajikane nafsi yake. Kwa maneno mengine ni kwamba nafsi yako wewe mwenyewe inaweza ikawa kipingamizi.
Cha wewe kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Napenda unisikilize msikilizaji. Wengi tunaamini kwamba Mungu yupo. Wengi wanaamini kwamba Mungu yupo. Wengi wanaenda makanisani, wanaenda kwenye nyumba za ibada, wanaenda kwenye semina, wanasikiliza kwaya, wanasikiliza mahubiri kwa bidii sana, lakini bado hawajaweza kumiliki nafsi zao na kutawala nafsi zao. Unaposhindwa kuwa mtawala wa nafsi zako, maanake unatawaliwa na shetani, na shetani huwa hatoi kitu chema, kwa sababu shetani kazi yake ni kuharibu. Kwa hiyo pale unapoona maombi yako hayajibiwi kwa sehemu kubwa, umeshindwa kujikana nafsi yako. Maeneo yafuatayo ni vipingamizi vya watu wengi kushindwa kujikana nafsi zao kutokana na kwamba wanaenda kwenye dini kimazoea. Lazima niende kanisani, lazima nitoe sadaka, lazima nitoe zaka, lazima nimheshimu mchungaji na nini na nini, lakini maisha yao kama wao bado yameshindwa kuwa yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo watu wengi wanaenda katika hali ya mazoea. La kwanza ambalo ni kubwa, ambalo linapingana na maombi ya watu wengi sana, nimekuwa nalizungumza mara kwa mara na sitachoka kulizungumza, ni jinsi gani wewe unaiweka nafsi yako katika hali ambayo inampendeza Mungu. Ninapozungumzia nafsi yako ni kwamba lazima uongozwe na neno la Mungu. Huwezi ukampendeza Mungu pasipo neno lake. Yesu akazungumza kwenye Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 7, akasema hivi, maneno yangu yakikaa ndani yenu na nyinyi mkikaa ndani yangu, ombeni lolote lile mtafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu. Sasa kama huna muda wa kuweka maneno ya Mungu ndani yako, kwa nini Mungu awe na muda wa kujibu maombi yako? Na Biblia inaonyesha kwenye kitabu cha Mithali 28 mstari wa 9, mtu aachaye kusikia sheria hata maombi yake ni chukizo. Soma kwenye kitabu cha, ngoja nifunue pale, sije nikakosea nikampa mtu maneno ambayo hayapo. Mithali 28, Mithali 28 mstari wa 9. Nasema hivi, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala zake ni chukizo. Sasa haya maneno unayasikia, lakini jinsi gani unaiweka nafsi yako na kuyapokea maneno haya na kufanya jitihada za makusudi? Yesu akawakuta wanafunzi wake wamelala. Wamelala wakati Yesu anaomba. Wamelala. Wameshindwa kumiliki nafsi zao, wameshindwa kutawala nafsi zao. Wamelala. Akawaambia, bado mnalala? Hamuoni hali halisi ilivyo? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo unaweza ukajaribiwa usiwe na muda wa kusoma neno la Mungu. Hilo ni jaribu, na shetani anajua usiposoma neno la Mungu huna silaha ya kumshinda, huna. Kwa sababu neno ndiyo upanga wa Roho. Haleluya! Na neno ndiyo ambalo linazalisha imani. Biblia inasema mpingeni shetani na yeye atawakimbia. Sema mpingeni shetani na yeye atawakimbia. Sasa utampingaje shetani wakati una neno la Mungu? Wakati Yesu mwana wa Mungu alipojaribiwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 4, Yesu shetani akamwambia una njaa sana, geuza jiwe hili liwe mkate. Yesu akampeleka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8, akasema imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu. Shetani hakuchoka na hatachoka hata kwako. Akampeleka sehemu nyingine, akamuonyesha mali zote za dunia na vitu vyote vizuri, akamwambia nisujudie, nisujudie, nitakupa hivi vyote. Yesu hakupigana naye. Haleluya! Yesu hakubishana naye. Yesu hakubishana naye. Hakubishana naye, akampeleka kwenye neno la Mungu. Akasema imeandikwa, mheshimu Bwana Mungu wako na umsujudie yeye peke yake, mwabudu Mungu peke yake. Shetani akachoka kuchoka, akampeleka mahali parefu, akamwambia wewe si unapenda kutumia maandiko, sasa na mimi nakuletea andiko. Akamwambia hivi, jirushe, jirushe kutoka kwenye gorofa, jirushe, kwa sababu imeandikwa kwenye Zaburi ya 91, Mungu atakutumia malaika watakudaka, hutaumia, hutaumiza mguu wako, jirushe. Unaona, kwa hiyo Mungu atatumia maandiko. Kwa hiyo watakuja wachungaji na manabii feki, watakuja na maandiko yao.
Usipokuwa makini na neno la Mungu, watakuja manabii watakuletea mambo ya mafuta, mambo sijui ya maji, sijui chumvi, ukanyage maziwa, sijui nini, watakuletea vitu vingi, kwa sababu huna msingi katika neno la Mungu, utakubaliana na uongo wa kinafiki. Unaona? Kwa hiyo usipokuwa na neno la Mungu utaomba sana, utatoa zaka sana, utaimba sana, utaenda kwenye semina sana, makongamano sana, lakini Mungu hatajibu maombi yako. Miaka inaenda rudi, utakuta mwanaume mtu habadiliki, mtaji ni ule ule, biashara ni ile ile, mtu akukopakopa hela, mtu akuombaomba misaada. Unaanza kulaumu watu, watu wanisaidii, watu wanipendi, sijui wachungaji, sijui nini. Unaanza kulaumu wachungaji. Hamna kosa, ni la kwako, sio la mchungaji. Sawa? Oh, wazee wa kanisa sijui wanipendi, utalaumu sana. Hujakaa katika neno. Neno ndio Mungu mwenyewe. Kwa hiyo maombi yako yanakutana na mapingamizi, sababu nafsi yako wewe mwenyewe haijajitoa mia kwa mia. Biblia inasema hivi, itoeni miili yenu kama dhabihu iliyotimilifu. No. Tumesoma wiki iliyopita, wale ambao wamecheza kipindi cha wiki iliyopita, Danieli akaamua kufunga siku 21. Sawa? Akaamua kufunga kumtafuta Mungu siku 21. Sawa? Siku 21. Sikiliza maneno haya kutoka Danieli sura ya 10. Malaika akatumwa. Sikiliza. Akaniambia, Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka. Ndipo malaika akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako katika ile sala uliyoiomba. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa wakuu wasimamao mbele za Mungu, akaja kunisaidia, nami nimemwacha huku akimshughulikia huyo. Nimekuja kukuletea ufahamu wa mambo yatakayokuja kwa watu wako katika siku za mwishoni. Haleluya! Asema siku hiyo ilipoanza tu kufunga na kuomba Mungu, maombi yako yalifika kwa Mungu, lakini nilipewa jibu nikuletee, lakini nikakutana na kizuizi. Wewe unayechoka kuomba, kizuizi, kipingamizi namba 2, uchovu. Sawa, unaomba kitu kile kile, baada ya wiki 2 umeacha kukiomba kile kitu, sivyo? Kipingamizi namba 2 ni kwamba imani yako haisimami kwa muda mrefu, haisimami, kwani moto wa makaratasi unaungua tu, umeisha. Unaweza ukaomba kitu hata miaka 10, Mungu atakupa. Ibrahimu aliomba, Mungu alimwahidi mtoto, ikapita miaka hajapata mtoto, akaamua kulala na mfanyakazi, akapata mtoto. Lakini haikuwa mpango wa Mungu kwamba ahadi zake zitimie kupitia kijakazi, lakini mke wake akaja akapata ujauzito uzeeni. Tuende kwenye Warumi sura ile ya 8. Warumi sura ya 8. Warumi sura ile ya 4, sura Warumi sura ya 4. Warumi sura ya 4. Uone imani inavyofanya kazi, haichoki. Warumi sura ile ya 4, imani haichoki. Mwenye imani anajua kwamba Mungu lazima atafanya, hata kama inachelewa, lakini atafanya ninachokiomba. Warumi sura ya 4 kuanzia mstari ule wa 18. Warumi sura ya 4 kuanzia mstari ule wa 18. Kuna maneno yanayosema hivi: naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyoandikwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, alifikiria hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa na umri wa miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo la mke wake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akamtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Haleluya! Hakuangalia mwili wake, hakuangalia udhaifu wake, aliangalia ahadi ya Mungu. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mtakatifu, hawezi kusema uongo, hawezi akatoa ahadi ya uongo. Alimwangalia Mungu. Msikilizaji unanisikiliza siku hii ya leo, Ile hali ya kukata tamaa ndani ya nafsi yako ni kipingamizi. Ile hali ya kuanza kunung'unika, unalalamika, ni kipingamizi. Umeumbwa uishi maisha ya furaha. Haleluya! Umeumbwa uishi maisha ya furaha. Kwa hiyo acha manung'uniko, acha malalamiko. Mwangalie Bwana aliyeumba mbingu na nchi, anaweza kufanyia muujiza. Sawa? Sawa. Kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 10 mstari wa 22. Mithali sura ile ya 10 nasema hivi, mstari wa 22. Matumaini ya wenye haki yatakuwa furaha, bali kutarajia kwa wasio haki kutapotea. Nitarudia maneno hayo. Sawa? Matumaini ya wenye haki yatakuwa furaha. Yaani tegemea ushindi. Mungu si mjinga kutoa ahadi hizo. Sawa? Usipokuwa na matumaini utatumia ujanja wako wa kibinadamu. Sawa? Na utakukarimu. Usipokuwa mtu wa matumaini na kumwangalia Mungu na ukuu wake na upendo wake kwako, utakuwa mtu wa kulalamika na utatumia ujanja wako mwingi ili uweze kupata kile ambacho unaona kwamba unapaswa kukipata. No. Lakini nakupenda nikwambie kwamba unapokuwa unajitumainia wewe mwenyewe unajiweka kwenye mtego. Unapokuwa unajitumainia wewe mwenyewe unajiweka kwenye mtego ambao utakuletea majanga hata kwenye familia yako. Twende kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 22. Luka sura ile ya 22. Luka sura ile ya 22 uweze kuona unapojitegemea mwenyewe unajiweka mahali pagumu sana. Luka sura ile ya 22. Luka sura ile ya 22 mstari ule wa 24. 22 mstari ule wa 24. 22 mstari wa 24 kuna maneno nasema hivi. Luka 22 mstari wa 24. Okay, 24 hapa sema, yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Akawaambia, wafalme wa mataifa hutawala na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili. Lakini kwenu ninyi hivyo sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza awe kama yule anayetumika. Maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au yule anayemtumikia? Si yule aketie chakulani? Lakini mimi kati yenu ni kama mtu anayetumika. Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu yote. Nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na mimi kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku ni mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Akasema, Simon, Simon, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe wenzio. Nitarudia mstari wa 20 na 32 pale. Lakini nimekuombea wewe imani yako isije ikatindika. Anasema hivi, shetani ameomba kibali na amepewa. No. Shetani ameomba kibali na amepewa. Anasema nimekuombea wewe. Unapenda ukubwa, unapenda kila kitu unachotaka ukipata katika muda ule ule, una uvumilivu. Yesu akamwambia wanafunzi wake, nenda Yerusalemu na wakuu wa dini wataniua. Shetani akamwingia Petro. Petro akamwambia Yesu, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Yesu akamwambia, geuka nyuma shetani wewe. Unawaza ya wanadamu, waza yaliyo ya Mungu. Unakumbuka hiyo story eh? Unaona, Yesu akamwambia, geuka nyuma shetani wewe. Unawaza ya wanadamu, waza ya Mungu. Yesu anajua kwamba uvumilivu utaleta matunda. Hata kama ni kifa, anajua kwamba Mungu ameahidi nitafufuka. Haleluya. Anasema hata kama nitakufa, wataniua, watanitesa, nitakufa, lakini nitafufuka. Na kule ninakoenda ni kuzuri. Mambo yanayokuja ni mazuri, japokuwa sasa nitapitia magumu, lakini namwamini Mungu aliahidi kwamba hataniacha niaibike. Haleluya. Sasa namwamini Mungu. Sasa inapasa tuige mfano huu wa Bwana Yesu. Hebu tuende kwenye Waebrania sura ile ya 12, Waebrania 12 uone mfano mzuri sana wa Bwana Yesu aliyotupa wa kuishi kwa imani badala ya kukata tamaa. Waebrania sura ile ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Sikiliza maneno haya. Basi na sisi kwa kuwa Tunazungukwa na wingu kubwa la manabii na mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtizama Bwana Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha aliyowekewa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye amekaa mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba. Haleluya! Anasema hivi, cha msingi kama utaka ujibiwe maombi yako, la kwanza weka kando mizigo mizito na dhambi ile ambayo inakusumbua mara kwa mara, itubie. Itubie, iweke kando kwa kutubu dhambi. Anasema mwangalieni Yesu. Aliangalia kule anakoenda. Na nisome mstari ule wa pili. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, haleluya, alistahimili msalaba. Anasema kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, ile ahadi ikuletee furaha kwamba Mungu amesema kwamba utakuwa kichwa, hutakuwa mkia. Haleluya. Sawa, ninaishi kwenye nyumba ya kupanga, lakini kuna siku nitakuwa na nyumba yangu. Haleluya. Sawa, nakula ugali na dagaa, kuna siku nitakuwa nakula ugali na kuku kila siku. Inakuja. Muamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, hakuna ambalo linamshinda. Haleluya. Kama aliweza kutoa maji kutoka kwenye mwamba, wana wa Israeli walipokuwa na kiu ya maji, Mungu akamwambia Musa, waambie mwamba utoe maji, na mwamba ukatoa maji. Haleluya. Napenda nikwambie hivi, Mungu anaweza kukutendea mambo makubwa kuliko unavyofikiria wewe. Makubwa. Je, umetubu dhambi zako? Umekubali kwamba Mungu ni mtakatifu? Umekubali kwamba Mungu ni mwema na anaweza kusaidia wewe? Unafanya kazi sawa, utastaafu. Kuna wastaafu wenzio wamestaafu sasa hivi wanaishi maisha ya shida. Na sawa, waishi maisha ya shida. Unafanya kazi ndio. Sasa mgongo kiwa milioni 200 zitaisha. Na hata kinua mgongo kikiwa milioni 200 zitaisha. Na kaka yangu alikuwa anafanya ofisi ya waziri mkuu, alikuwa ana cheo kikubwa kidogo kwenye ofisi ya waziri mkuu. Rafiki yake naye walikuwa wako pamoja, yeye alichezea hela, akapata kinua mgongo kizuri sana, akaingiza kwenye biashara, biashara zikaisha. Sasa hivi anakuwa amekuwa kama ombaomba. Na kwa cha msingi ni kwamba muangalie Mungu. Mungu atakupa hekima ufanye nini ili ufanikiwe. Mungu atakupa hekima ufanye nini ili hata kama umestaafu, hata kama wewe ni mwanafunzi unasoma ili ufaulu vizuri. Mambo mengi ambayo yanaweza kusaidia maisha yako kuona kwa yamejaa furaha, yamejaa ushindi, yamejaa mafanikio. Lazima umtazame Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Anasema mtazamane yeye ambaye alidharau aibu ya msalaba. Watu walimtukana, walimtemea mate kwa ajili yako wewe. Mwangalie yeye, anakupenda. Haleluya. Atakusaidia leo hii. Haleluya. Lakini umetubu dhambi zako. Na usipotubu dhambi zako, dhambi zako zinakuwa kipingamizi cha maombi yako. Kwa Mungu ni mtakatifu, anasema tubuni. Acha mawazo ya kukata tamaa, ni mabaya, hayapendezi. Acha mawazo ya kushindwa, hayapendezi. Mruhusu Mungu afanye kazi katika maisha yako. Mruhusu Mungu katika maisha yako. Acha uongo, acha usengenyaji. Sasa una ushindi. Kama nilivyozungumza mwanzoni, lazima usome neno la Mungu. Na neno la Mungu linafanya kazi na Roho wa Mungu, ambaye Roho wa Mungu ndiye ambaye anamuona shetani. Anaona wachawi wote, maadui zako wote wanaofanya uchawi, kwenda kwa waganga wa kienyeji ili wakuloge usifanikiwe, ili watu wako wapate shida, ili wananuia mabaya juu ya ndoa yako. Lazima Roho wa Mungu afanye kazi ndani yako. Sasa ukiwa na maneno ya uongo uongo, usengenyaji, unamhuzunisha Roho Mtakatifu, anashindwa kufanya kazi. Unapokuwa mtu kulalamika, huna furaha, huna amani, unashindwa kusababisha Roho Mtakatifu afanye kazi. Kwanza amzuie shetani, alafu pili akwambie pita hapa. Ndio sawa, kama vile nani rais anapokuwa anakuja hapa, anapokuja askari wasimama barabarani wanazuia magari yote ili rais apite. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atazuia shetani, uchawi wote atauzuia, ataweka pembeni ili wewe upite kwenye njia ya mafanikio. Haleluya. Kwa hiyo usijione mjanja, soma neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo upanga wa Roho Mtakatifu. Imeandikwa, neno la Mungu ni upanga wa Roho Mtakatifu. Hebu tuende kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 6. Waefeso sura ile ya 6. Waefeso sura ile ya 6 kuanzia mstari ule wa 10. Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Sikiliza maneno haya. Sawa. Waefeso kuanzia sura ya 6 mstari wa 10. Hatimaye ndugu zangu, mzidi kuwa hodari Katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Haleluya! Sasa hivi muwe hodari katika nguvu za Mungu na uwezo wa nguvu zake, sio nguvu zako, taji wako wewe, sio elimu yako wewe, sio uzuri wako wewe, sio kabila yako wewe, sio sababu ya cheo chako wewe. Haleluya! Sasa narudia tena, sasa hivi. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Haleluya! Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu, mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kuyatimiza yote, umetubu ni moja kati ya vigezo ambavyo Mungu anaviangalia, kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni, bali hali mmejifunga kweli viunoni mwenu na kuwa na diria haki kifuani na kufungiwa miguu ya utayari mpatao kwa injili ya amani, ambayo ndio inakuletea acha malalamiko, injili ya amani. Haleluya! Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu shetani asiyetaka mfanikiwe. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu, ambao ni upanga wa Roho, ambalo ni neno la Mungu. Lipokeeni neno leo. Haleluya! Lipokeeni neno. Sasa, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Haleluya! Mkikesha kwa jambo hilo. Sasa narudia mstari wa 19. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Usali katika Roho, maana yake sali katika neno. Neno ni Roho. Soma Isaya na soma nani Yohana 6:63 mpaka 67, utakutana na maneno kwamba neno ndio Roho. Kwa hiyo huwezi ukasali kama huna neno la Mungu. Sawa? Mwambie Mungu, Mungu umesema nitakuwa kichwa. Mwambie Mungu, nimetubu dhambi zangu, nisamehe dhambi zangu, nifungulie njia ya mafanikio, nifungulie njia ndoa yangu iwe na amani, iwe na furaha, nifungulie njia katika biashara yangu, nifungulie mafanikio. Mwambie Mungu atafanya. Haleluya. Wangu msikilizaji, muda wangu umeniishia, naomba tafadhali sana endelea kusikiliza redio hii, na nipenda nikuage ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo. Dr. Paul Nelson Mwaipopo, niko Mwanza. Sina kanisa na sina mpango wa kuanzisha kanisa. Mungu akubariki sana. Kila Jumapili na kuwepo hapa, na unaweza kutembelea vipindi vya wiki iliyopita kwenye YouTube. Channel yangu ya YouTube inaenda kwa jina la Kufanikiwa Tubu. Kufanikiwa Tubu, hiyo ndio channel yangu ya YouTube. Unaweza kutembelea kupata na mafundisho iliyokuwepo kwenye kipindi cha wiki iliyopita. Mungu akubariki na kutakia siku njema. Kwa heri.